Vipi? Ni jambo gani ambalo limeshindwa kusubiri asubuhi?
Sikiliza Suzi, rafiki yangu, naomba unisamehe sana kukusumbua usiku huu, lakini jambo ambalo niko nalo, hata nikisema nidamke kesho ofisini utakuwa bado hujafungua.
Okay, niambie.
Suzi, ile kampuni ya kaka Matei, Mwanaisa ni baba mdogo. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Nahitaji dokumenti za kisheria ambazo zitaniruhusu mimi kuwasimamia watoto wa baba mdogo haki zao zote.
Wana umri gani?
Ni watu wazima wakubwa wote.
Vichande, unajisikiliza lakini unachozungumza?
Suzi, najua huwezi kunielewa na hutaki kunielewa, lakini jua fika kwamba mtaji wa ile kampuni ni wa familia. Hivyo mimi napigania haki yangu. Napigania haki yangu Suzi. Lazima itunufaishe wote, sio Matei tu peke yake.
What if baba yenu angekuwa maskini?
Suzi, hilo ni jambo lingine unajua.
Tabia yako na mtazamo wako vinakila, Chande. Naomba utafute mwanasheria mwingine muweze kushauriana. Please.
Suzi, napigania haki yangu lakini. Haki yangu Suzi. Please.
Kutakia usiku mwema.
Lawama, hakuna salama.